Yes, ebana, inakuwaje mtazamaji wa GMTV? Mbingu na mamlaka imetupa fursa ya kuweza kumtimbia Hamisi wa BSS. Unafahamu kwa nini aliitwa Hamisi wa BSS? Basi tulia hivyo hivyo ndani ya GMTV tunakwenda kusanua yale yote ambayo of course ilikuwa uyafahamu kutoka kwa kijana ambaye anafanya vedi sana sana katika music industry hapa Bongo Land 255 Tanzania, Afrika Mashariki. Ukipenda chokifanya you can call me Nice Sauti na Nasi, mkurugenzi kiwanda cha kuchakata viazi, alafu mwisho wa siku end product inakuwa ni chips. Fanya kutufollow katika mitandao yetu ya kijamii kote kote huko tunatumia jina la GMTV. Aye bana Hamisi, inakuaje mzee wangu?
Fresh kama kawa.
Unyama ni mwingi.
Unyama ni mwingi jioni ya leo.
Baraka shie fresh nini shie fulani hivi yani.
Bwana, shee kabisa kabisa kabisa.
Hatari sana. Sasa mzee wangu bana Hamisi, sasa hivi nasikia una dude lako jipya limetoka huko na nini. Watanzania nataka walijue kwanza kwa kuanzia hapo Hamisi ni nani alafu anafanya mbanga gani yani?
Mimi naitwa Hamisi BSS, nilikuwa mshiriki wa Bongo Star Search lakini pia ni mwanamuziki wa kizazi kipya. Nimetoa ngoma yangu mpya juzi inaitwa Aya ambayo inapatikana kwenye digital platform zote, YouTube na mitandao mingine ya kijamii. Hamisi BSS Aya. Yes.
Okay. Wadau wanataka kujua kwanza hadi likaja jina la Hamisi BSS. Huko nyuma walikuwa wanakuita nani vile?
Nilikuwa naitwa Hamisi.
Hamisi tu imeishia hapo hapo. Oya. Bana jamaa alikuwa anaitwa Hamisi. Lakini baada ya kuingia kwenye BSS akaja na Hamisi BSS, alafu sasa hivi ishakuwa ni mchongo, ishakuwa ni jina la brand, ishakuwa ni brand hivyo, ishakuwa. Sasa hivi tunataka tujue malengo yako mara baada ya Aya, lakini pia kitu gani ambacho baada ya Aya unakifanya sasa?
Malengo yangu kubwa tu kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu, unajua mpaka leo nilipofika hapa si padogo, ingawaje wengine wanaona kwa udogo. Lakini nimetoa ngoma yangu mpya Aya kama nilivyosema, lakini tu watu watarajie vitu vizuri sana kutoka kwangu. Ukilinganisha kwenye kutoa kazi kunakuwa na ugumu wa utaratibu wake, kwa sababu sisi tunapanga na Mwenyezi Mungu anapanga. Unaweza ukasema naenda kushuti kesho, lakini kesho mvua ikanyesha. Kwa hiyo tu watu watarajie vitu vizuri kutoka kwangu. Kikubwa tu kwamba nawapenda na waendelee kunisupport pale wanaponisupport.
Ushashiriki BSS ukaibuka na nafasi ya 6, maneno yakawa ni mengi huku kimeenda hivi kimeenda vile. Sasa tuachane na hayo yote tuyazike. Lakini pia kuna mtu ambaye ama msanii ambaye ana wish kuja kufikia nafasi uliyofika Hamisi BSS. Kuna mtu yupo nyumbani sasa hivi anatamani kuja kuwa mshindi namba 1 wa BSS, lakini hajui pa kuanzia, hajui cha kufanya. Je, simu za hivyo unazipokea na unawaambia nini?
Simu ni nyingi sana nazipokea, na ukilinganisha watu wananitafuta kama hivyo. Na namshukuru tu Mwenyezi Mungu kwa sababu tunaendelea kufanya vizuri na pambana vitu kama hivyo. Kwa hiyo
Umesema unatokea Mtwara bila shaka.
Kigamboni. Kigamboni.
Una asili ya Mtwara lakini chama kichanga huko nini?
Asili. Asili, lakini mimi ndo Kigamboni.
Harmonize sasa unampa neno gani?
Nampenda sana.
Kuna interview za nyuma huko ushazungumza zungumza, mara kimeshuka kimepanda na nini, makamera kibao. Ah, mimi si bwana acha hizo kamera kibao na nini. Sasa unamwambia nini Amo?
Sijawahi, hakuna ushahidi.
Tuseme umekutana na Harmonize leo bana. Unaweza ukamwambia neno gani Harmonize?
Nampenda kama nilivyosema awali, nampenda, yes, hivyo.
Konde wewe mzee.
Namkubali sana bro.
Tamani kufanya kazi naye?
Sana sana. Panapo majaliwa. Yes.
Okay. Ushawahi kumwandikia msanii yoyote nyimbo? Au washawahi kukufuata kwa ajili ya kuandika?
Inatokea lakini sio kwa kuandika tuseme, au inatokea zile idea, mna share idea vitu kama hivyo. Namshukuru Mwenyezi Mungu tupo tunapambana. Yes.
Asa mzee wangu, kabla ya kwenda kwa producer, ni vitu gani ambavyo umekuwa ukiviangalia? Sababu ngoma yao ya Aya sasa hivi imefanya ban music pale na nini, vitu gani ambavyo unakuwa unasema tita tita tita, ah bana, mimi nataka niende kwa huyu.
Vitu ambavyo vya kuviangalia, unajua kila msanii ana tabia kusikia muziki anavyosikia yeye, ukilinganisha pia mtu pia anavyomsikia producer. Kwa hiyo mimi naamini katika mikono ya producer wote ambao wanafanya vizuri, lakini hata hivyo kakaangu Bani Music
Sasa hebu mtu anataka kumpata Hamisi BSS, anampataje? Anampata wapi mzee wangu? Simu unashika?
simu nashika sana. Watu ambao wanaweza wakaendelea kusikiliza nyimbo yangu mpya, wanaweza kufuatilia nyimbo yangu mpya ambayo inaitwa Aya, ambayo inapatikana digital platform zote, YouTube na mitandao mingine ya kijamii. Hamisi BSS, yes, nawapenda sana.
Yes, asante sana Hamisi BSS, tumepata nafasi na kibali cha kuweza kufanya exclusive na Hamisi. E bana, hii hapa ndo simu ya bwana Hamisi.
Yangu mbaya bwana, tumesha simu yangu.
E bana, hii hapa hii ndo simu ya Hamisi.
Alafu unaishika, moja. Simu yangu mbaya.
Jamaa tumemuuliza kuhusu hizi simu nyingine hizi za tunda, amesema ah, kwa nini umesema imekuwaje?
Kawaida kila mtu ana mapenzi yake.
Kwa nini utumii tunda mzee? Wasanii mnatumia sana matunda.
Kama mimi natumia Infinix, basi ndio uwezo wangu ulipoishia. Yes.
Au kutumia ni jangwa nini?
Kama natumia Tecno, natumia Infinix, natumia simu nyingine, ni hapo nilipoishia. Kwa hiyo kila mtu anatumia simu kutokana na uwezo wake.
Basi bana, ndo kama hivyo, jamaa sio mtu wa kujikweza, ni zile mbanga za kutumia sijui matunda na nini, amesema hizo ana. Ni msanii mkubwa ambaye anafanya vizuri, ametoa ngoma yake ya Aya ambayo ipo pale kichupa tayari. Kichupa anasema tayari kimeisha shutiwa, kipo pale mjini YouTube. Unaweza ukampata pale kwa jina la Hamisi BSS, lakini pia kwenye Instagram anatumia Hamisi wa BSS underscore, fanya kuishi naye pale, alafu mambo mbanga ziende zaidi na zaidi. Mimi Nice Sauti na Nasi, sio kesi ukanifuata pia katika ukurasa wangu wa Instagram, andika hivyo hivyo Nice Sauti na Nasi, fanya kuhint kidude cha blue alafu nitakufollow back.